Naam, na leo ni siku ya tatu tukiwa katika kongamano Ummahati katika kituo cha kulelea watoto yatima na watu ambao wasiojiweza. Kulikuwa na harambee kuanzia Ijumaa, Jumamosi, leo ni siku ya Jumapili. Lakini leo hapa tutakuwa na mashehe mbalimbali. Miongoni mwa mashehe ambao wamehudhuria katika wilaya Masasi mkoani Mtwara ni shekhe maarufu sana SHEIKH MSELLEM ALLY. Nini ambacho amekuja nacho kwa watu wa mkoa wa Mtwara? Inshallah twendeni tukamsikilize. Na hii ni Kalela Online TV, usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike.
Allah Subhanahu wa Ta'ala kunijalia kufika kwenye ardhi ya Masasi leo. Huwa ninapita pita njia tu mara moja moja hapa, nikienda na kurudi, lakini leo nimesimama, nimekaa, nimekula. Cha msingi sasa hivi tutazungumzia kisa miongoni mwa visa vya Qur'ani, na wanatuambia mashekhe hivi visa vina maana kwenye Qur'ani. Tunaposoma hizi qasas, ndani yake huwa tunapata mazingatio, ibar, na tunapozingatia ndio yanakuja yale mawaidha, nyoyo zetu zinawaidhika. Kwa hiyo nimeamua kuzungumzia kisa kimoja katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 40 kuanzia aya yake ya 23 tutakwenda mpaka 25 inshallah. Alafu kupitia hichi kisa nitoe mchango wangu wa mawazo katika kongamano hili la mtandao huru wa elimu kwa wanawake na watoto wa Kiislamu kanda ya Kusini, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe na kile kichache ambacho tutasikia, na akipe baraka ya kuleta kidogo mabadiliko kwenye jamii yetu upande wa imani na akida inshallah. Kisa chenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin, kwa hakika tulimtuma Musa na tulimpa aya zetu na tukampa nguvu ya uongozi. Watu wa kisasa wasomi wanaita authority and power. Kwa hiyo Allah alimchagua kiumbe wake huyu Musa na akampa jukumu kubwa na gumu, hasa tukiangalia mazingira ambayo Musa alipewa kazi hii ya kwenda kukabiliana na mfalme mkubwa duniani kwa wakati huo, na ambaye kiburi chake kilikuwa cha hali ya juu. Alikuwa ni dhalimu kupita maelezo, na ndo maana nikasema tutapata ya kujifunza kwenye hichi kisa. Walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubin, kwa hakika tulimtuma Musa. Aliyetuma ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamtuma kiumbe wake Musa, akampa aya, akampa na hiyo sultani. Aya tunajua kikawaida ni kitabu chake alichopewa cha mwongozo, akitumie kuwaongozea watu wake. Na sultan, nimesema kwa ufupi, ni kitu ambacho kingempa nguvu kwenye huo uongozi ambao kapewa, kimsaidie aeleweke, aheshimiwe na atiiwe kwa idhni ya Allah. Maana Allah amesema, wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote kwa watu ila nikimtuma mtume wangu hutaka atiiwe na watu kwa idhni ya Allah.
ambaye yeye ndo aliyetuma. Sasa Musa katumwa kwa nani? Ila Firauna wa Hamana wa Qarun, faqalu sahirun kadhab. Tulimtuma Musa kwa Firauni na Hamana na Qarun. Na hapa kwa sababu tunataka cha kuzingatia, isije ikaeleweka kuwa katumwa kwa watu watatu hawa watu. Hawa watu watatu wametajwa tena kwa majina kwa sababu maalum. Firauni alikuwa ni mfalme wa nchi ya Misri, na kwa wakati huo Misri ilikuwa duniani ni superpower, yani ni dola kubwa lenye nguvu ya kisiasa, kiuchumi, kijeshi, kama vile mnavyoiona Marekani leo, ndio ilivyokuwa Misri wakati huo. Kwa hiyo katumwa kwenye taifa kubwa, kwa kiongozi mwenye taifa kubwa, mwenye nguvu. Na huyu wa pili Haman alikuwa ndiye waziri wake mkuu, tunaweza tukasema ndo mtendaji wa shughuli za kiserikali. Ukimwacha kiongozi mkubwa, huyu ndo waziri wake mkuu, prime minister Haman. Na huyu watatu Qarun, inasemekana yeye sio Mkibti. Hawa Firaun na Haman ni Wakibti, yani wazawa wa Misri. Huyu Qarun alikuwa ni mwana wa Israeli, ni kabila ya Nabii Musa, lakini Allah alimpa kipaji cha utajiri, alikuwa na mali nyingi kama alivyosifiwa kwenye Suratul Qasas. Allah anasema wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa. Firauni alikuwa ni katika watu wa Musa. Inna Firauna kana min qaumi Musa. Firauni alikuwa ni katika watu wa Musa, yani watu wa kabila lake, wana wa Israeli. Wa atainahu minal kunuzi, lakini tulimpa mali, hazina alizokuwa nazo. Ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, kile kicha cha funguo tu za magodauni yake kinamlemea mtu mwenye nguvu wakati huo. Sasa kama funguo mtu mwenye nguvu zinamlemea, tunatengeneza picha kwamba alikuwa na utajiri mkubwa na magodauni mengi, funguo za kufungulia tu magodauni ya kuweka mali zake mtu mmoja habebi. Kwa hiyo Karun, kwa sababu tu ya utajiri wake, na kama tunavyojua kwamba money speaks, pesa inaongea, alikuwa ana mchango mkubwa kwenye serikali ya Misri, kakubalika. Kwa hiyo kuna mfalme hapa Firaun, kuna waziri wake mkuu Haman, na kuna tajiri mkubwa Karun. Hawa ndio waliokuwa wameishikilia Misri ya wakati huo. Kwa hiyo Musa katumwa kwenye taifa hilo, na hawa ndio waliokuwa washika hatamu wa hilo taifa. Fakalu sahirun kadhab. Musa kaenda kufikisha ujumbe aliotumwa, lakini haukupokelewa vizuri. Hawa vinara wa hilo taifa wakamwita Musa ni mchawi, halafu wakampa na jina la kuwa ni muongo. Sahirun, mchawi, kadhab, muongo sana. Maana sigha ya kadhab manake ni imeongezwa na chumvi, muongo sana Musa. Falamma jaahum bilbayinati min indina, Musa alipowatolea zile hoja zetu na dalili zetu zinazothibitisha kuwa yeye katumwa na Mola wake, na wakashindwa kwa hoja kwenye maongezi baina yao na huyu Musa, wakatumia nguvu.
Wakatumia vitisho. Mtu kaja kusema muabudieni Allah, hamna mola mwingine zaidi yake, nyinyi ni viumbe na yupo muumba wenu. Kwa hiyo ni dasturi au ni kanuni ya kimaumbile kiumbe amuabudie muumba wake. Lakini mazingira yalikuwa yanafanya Firauni ndo Mungu, na hawa wote mpaka hao wenye madaraka katika serikali yake aliwaaminisha kuwa yeye ndo Mungu wao mkubwa, wamuabudie yeye. Imethibiti katika Suratul Qasas kwamba Firauni kawaambia waheshimiwa, ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, yani watu waliowapa madaraka, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sifahamu kama nyinyi mna Mungu mwingine zaidi yangu. Yani ndo anaongea kama na baraza lake la mawaziri au vinginevyo, anawaambia ya ayuhal malau, ndugu waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sielewi kwenu kama kuna Mungu mwingine nyinyi wa kumwabudia zaidi yangu. Alikuwa anamaanisha Musa ana kampeni watu wamwabudie Mungu mmoja, na yeye akilikubali hilo Firauni, inabidi yeye pamoja na watu wote wamwabudie huyo Mungu mmoja. Yeye itakuwa sasa hadhi yake imeshuka, kapokonywa heshima yake. Na alililinda hilo kwa nguvu zake zote, kwamba abaki kwenye nafasi yake, watu wamheshimu na kwa kiwango cha kumwabudia. Na hili ni tamko la ndani alizungumza na viongozi, lakini kwenye Suratu Naziati ikasimuliwa kuwa akatoa tamko la nje, kakusanya mkutano mkubwa wa wananchi, kike kiume, na akawahutubia pale tulivyoambiwa fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Kawakusanya watu, wakakusanyika kike kiume, mkubwa mdogo, wa mbali na wa karibu, ili kupinga analolihubiri Musa lisikubaliwe na watu. Akatumia nguvu yake ile alionayo na vitisho alivyokuwa navyo na watu wanamuogopa, akawaambia mimi ndiyo Mungu wenu mkubwa zaidi. Kama kuna Mungu anayehubiriwa na Musa, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu wa juu zaidi. Kwa hiyo nije nisikie mtu huko kafanya ufukunuku wake, katafuta Mungu mwingine wa kuabudia zaidi yangu mimi. Kwa hiyo alikuwa anawatawala watu wake kwa mkono wa chuma, na walikuwa wanamuogopa kwa sababu hatanii. Akisema ua, unauawa. Kwenye kesi hii Musa alishinda kwa hoja, kwenye maongezi kawashinda kwa hoja. Na kwa sababu hawataki kulikubali alilokuja nalo Musa, ilibidi watumie mbinu mbadala. Kwa hiyo hawa viongozi wakubwa waliotajwa hapa ndio wenye maamuzi, wakasema falamma jaahum bilbayinati min indina qalu qtulu abnaa alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisaahum. Cha kufanya hapa, tukimwachia Musa na kampeni zake, hoja zake zinakubalika, maumbile ya watu hayatokuwa yakatae analolisema Musa. Lakini sasa tukilikubali analolisema Musa, sie tumeanguka. Sasa cha kufanya, tuue watoto wa kiume wanaozaliwa na kabila hii ya wana wa Israeli, tuwawache hai watoto wao wa kike, sisi tutabaki juu yao, tuna nguvu. Tukimwachia hivi hivi Musa kizembezembe, maana sasa mamlaka ya nchi yatakwenda kwa wana wa Israeli. Ina maana sie sote tumuheshimu Musa, tumtii Musa, jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo pakapitishwa sharia ya kwamba watoto wa kiume wa wana wa Israeli wanaozaliwa wauawe. Hizi aya tatu kwa leo zinatosha, maana kisa ni kirefu sana, ziko aya zaidi ya 20 zimefuatana. Pointi yangu ni kwamba haki ni haki, na ikiingia mahala lazima itawale. Lakini mahala ambapo inahubiriwa haki, kuna watu wenye nguvu ambao wakiikubali haki nguvu yao inapotea na hawawezi kulivumilia hilo. Wakiikubali haki kama wako juu, itabidi washuke chini na hawawezi kulivumilia hilo. Kwa hiyo kama kwa utaratibu wa kawaida wa kuongea kwa kujibishana hoja, wakishindwa hutumia upande wa pili, wakatumia nguvu, ufisadi, maharibiko, vitisho, ili kile wanachokilinda kibaki, ijapokuwa sio kwa njia sahihi, lakini madam wao ndicho walichokikubali, watatumia kila kilicho ndani ya uwezo wao, kile kinachoweka mjini kibaki. Ndicho kilichofanyika Misri. Sasa watu wengi huwa wanajiuliza, na sisi pia tunajiuliza. Sisi ni Waislamu, tunaamini Mwenyezi Mungu yupo, tunaamini ndo mwenye uwezo juu ya kila kitu. Kila kilichopo ulimwenguni ni kiumbe chake. Inashindikana vipi Waislamu kuishi Kiislamu wakatekeleza yale maagizo yanayotakiwa na Uislamu? Nadhani mnanifahamu. Jawabu yake ndo hii, inashindikana kwa sababu Waislamu ni watu na wasiokuwa Waislamu ni watu. Waislamu wana mpango wao na wasiokuwa Waislamu wana mpango wao wa maisha, the way of life. Hapa panakuwa kanuni ya maumbile ndo inatawala na hoja na dalili huwa hazifanyi kazi. Wakisimama watu wawili, Muislamu lakini hana elimu, hana maarifa hata ya kujua dunia yake, na kafiri ambaye ana elimu na anaijua dunia yake vizuri, haimkiniki huyu Muislamu kwa sababu ya Uislamu wake tu awe juu ya huyu ambaye kasoma, ana elimu, katamalaki kwenye maisha yake. Huyu aliyekuwa maarifa hana atabaki kuwa chini. Na hata kama katika utani au ushindani waamue kupigana, Muislamu hana ujuzi wa mapigano, kafiri ana ujuzi, ni mbobezi wa mapigano. Haitegemewi kwamba kwa sababu huyo Muislamu yeye ashinde tu. Hili Allah kaliwacha, kanuni ya maumbile inafanya kazi. Ningelipenda muwe mnanizingatia vizuri, nasema taratibu, nataka nifahamike. Nafahamika eh? Kanuni ya maumbile inachukua nafasi yake. Kwa hiyo kama Muislamu anabaki katika hali ya ujinga, Muislamu anabaki katika hali ya kwamba si mtu mwenye utamaduni wa kujiendeleza, atabaki katika udhalili wake hivyo hivyo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah kayaacha mambo katika kadari, na kasema katika kadari kuna mambo ya kheri na kuna mambo ya shari, kuna mambo mazuri na kuna mambo mabaya, yote yamo kwenye kadari, na Allah ndiye aliyeratibu hivyo. Ukisema ugome kula utakufa njaa. Huwezi kusema mimi riziki zangu ziko kwa Allah, kwa hiyo zitashuka tu kutoka mbinguni, ujisikie kila siku umeshiba.
Umepangiwa lazima uhangaike ukatafute chakula, siku nyingine unakikosa, na huku umewekewa taratibu, sitaki ule haramu, kwa hiyo jitahidi kutafuta tena kiwe cha halali. Kadari inapita humo. Sasa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah hayabadilishi mambo yaliyopo kwa watu mpaka watu wayabadilishe yaliyomo kwenye nafsi zao. Ikiwa watu wako kwenye kheri, Allah ataendelea kuwalindia kheri yao, watabaki na neema maadamu wanashukuru. Lakini kheri hii ikiwapa batara, wakaanza kubadilika na wakakufuru, Allah na yeye huwabadilishia kukufuru kwao akawatia adabu. Kwa hiyo ile kheri na neema walionayo wakajikuta inaharibika, inatoweka tu hivi. Na kinyume chake, kama watu wako kwenye shari, wako kwenye mabalaa, Allah yupo na anawaona, watabaki kwenye mabalaa yao hivyo hivyo, watabaki kwenye shida zao hivyo hivyo, kwa sababu huenda ikawa ni sehemu ya adabu. Lakini Allah asema kama watayabadilisha yaliyomo kwenye nafsi zao, Allah atawaondoshea shida, misukosuko. Na ni kiasi cha kusema Mola wetu tumetubu, tusamehe makosa yetu, halafu badala ya vibaya walivyokuwa wanafanya wabadilike, wafanye vizuri. Hivi ndivyo Allah anavyotaka. Wanaokuwa katika matatizo na wakamwomba Mungu hayaondoki, ni kwa sababu hawajabadilisha nafsi zao. Wakibadilisha nafsi zao wakaelekea kwa Allah kwa taa, basi Allah huwabadilishia mabaya walionayo. Kisa hichi kifupi nilichokisoma, nimesoma kwa ufupi yani, kabla ya Musa kuzaliwa, hii hukumu ya kuua watoto ilikuwepo kwenye nchi ya Misri. Wanauawa watoto wachanga wa kiume baada ya kuzaliwa, na haikuondoka mpaka ukafika wakati kazaliwa yule mhusika Musa mwenyewe. Chinja chinja hii ilikuwepo na imeelezewa vizuri katika Suratul Qasas pia. Huyu ambaye Allah kamtaka kalelewa na yule yule adui aliyetoa hiyo hukumu ya kuua watoto wadogo, kamlea kwa gharama zake. Alipokuwa mkubwa na yakawa yamepangwa yale yaliyotakiwa yao, Nabii Musa accidentally alifanya mauaji, kakuta ugomvi. Katika kuhukumu ugomvi, ikawa ni sababu ya mmoja kati ya wagomvi wawili kufa. Kwa hiyo Nabii Musa akashauriwa akimbie, na akakimbia akakaa takriban miaka 10 nje ya Misri, huku wanatafutwa kwa sababu kasababisha mauaji. Na wakati ulipofika, Musa huyu huyu ambaye huku Misri kakimbia, Allah akamtuma huku huku Misri, akamwambia nenda kwa Firauni kwa sababu kachupa mipaka. Alitaka Allah alete mabadiliko. Musa akajitetea sana, akasema mimi si fasaha wa kusema, halafu mimi kule nimeua, naogopa wakiniona wataniua. Allah akamwambia hapana, uko chini ya uangalizi wangu, nenda na hakuna baya lolote litakalokufika. Nabii Musa ndo maana akaja Misri, akafikisha ujumbe aliotumwa kwa Firauni na hao watu wake waliotajwa hapo katika hizi aya tulizozitaja, na yakajiri kama yaliyojiri. Lengo la Nabii Musa ni kuja kuleta mabadiliko. Misri ilikuwa iko vibaya, Na watu wake walikuwa hawaheshimu mamlaka ya aliyewaumba, wanamwabudu kiumbe mwenzao badala ya kumwabudu Mola muumba. Na Firauni alilijua hili kwamba hichi anachohubiri Musa ni cha kweli, lakini nikikiachia mimi nitakuwa nimefedheheka na sitokubali kufedheheka. Ndio maana akayafanya aliyoyafanya. Lakini kwa sababu Allah analolitaka lazima liwe, alimwezesha Musa mmoja ujumbe aliyokuja nao ukaweza kupaa, ukaeleweka na watu, na Misri baada ya muda ikaingia katika Uislamu.
Takbir.
Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye vile vile, yeye hakuwa na rekodi mbaya kwamba aliua. Kazaliwa pale kwao Maka, kakulia pale Maka, na watu wake walikuwa wanampenda kwa tabia yake nzuri tangu udogoni. Kafika umri wa miaka 25, kaoa mke, kapata naye watoto. Alipofikisha umri wa miaka 40 ndo akapewa dhamana kama hii aliyopewa Musa, alinganie watu wake wamwabudu Mungu mmoja aliyeumba na waache kumshirikisha na vitu visivyofaa. Siku ya kwanza tu alipoanza kulihubiri hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipingwa, akaitwa majina mabaya, akafanyiwa maudhi. Lakini kabla ya kuhubiri hili walikuwa wanamuita As-Sadiqul Amin. Alipoanza kuhubiri la ilaha illa Allah, ya ayuha nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Basi wakampinga na wakamwita muongo, wakamwita mchawi, wakamwita kuhani, majina yote mabaya mabaya wakamwita. Lengo ni lile lile kwamba anachokisema ni kweli, lakini tukikukubali sisi tumeshuka. Ina maana sisi wakati ni viongozi tuko juu, sisi tumfuate yeye ndo awe kiongozi wetu. Wanasema wazungu, power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Madaraka yanalevya, na kadiri ukiwa na madaraka zaidi ulevi wake ni mbaya zaidi kuliko whisky. Kwa hiyo mtume wetu alipingwa, lakini kwa sababu kaletwa kwa lengo, ilikuwa lazima lengo litimie. Ndio maana tunasoma katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, maafa mengi kabla ya kusimama Uislamu yalitokea. Wakafa wanaume, wanawake, watoto kwa sababu ya dini. Na tunasoma katika tarehe ya Uislamu, shahidi wa kwanza kwenye Uislamu, kwenye umma wa Mtume Muhammad ni mwanamke. Mmenifahamu vizuri? Shahidi wa kwanza, yani mtu aliyeuawa kwa sababu ya dini tu, hajanyang'anya mali ya mtu, hajamtukana mtu, hajampiga mtu, kosa lake kaamini, ni mwanamke, Mama Sumaya, Mama Ammari. Na nimalizie maneno yangu kwa mifano. Nimalizie maneno yangu kwa mifano. Imo humo kwenye Qur'an, kwenye Suratu Tahrim aya zake 3 za mwisho. Aya hizi zinasomeka: Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano wa makafiri, kapiga mfano wa watu waliokufuru. Kwa Kiswahili safi tunasema makafiri wa kupigiwa mfano ni hawa mraata Nuhin wa mraata Luti, ni mke wa Nuhu Na mke wa Lut. Nuhu ni mtume, ni ulul azmi, ni katika wale ulul azmi minar rusul. Anaitwa Sheikhul Anbiya na pia anaitwa Abul Bashari Thani, baba yetu wa pili, baba wa wanadamu wa pili, ukiacha Adam ni yeye. Kwa nini akaitwa Abul Bashari Thani Nabii Nuh? Kwa sababu baada ya Nabii Adam dunia ilikaa miaka mingi, ilienda kwa mujibu wa dini, lakini kama tunavyofahamu kanuni ya maumbile, sisi tumeumbwa wengine makafiri, wengine Waislamu. Anapokuwepo yule mtu msimamiaji wa jamii, kiongozi anayeongoza kwa dini, Mungu humpa uwezo wa kuwadhibiti makafiri. Wanakuwemo na hawaishi mpaka kitakuja kiyama, wanazaliwa. Lakini huwa kwa sababu pana uongozi, haya mambo ya uhalifu uhalifu hudhibitiwa kwa sheria, si mnafahamu? Kwa hiyo akiwepo kiongozi makini anaongoza kwa mujibu wa dini, yale mambo ya utovu wa nidhamu huwa yanadhibitiwa, hayaji juu. Hilo halitakiwi, hilo ni kosa, hili ahukumiwe hivi. Kwa hiyo mambo yanadhibitiwa. Lakini akiondoka yule mwenye nguvu ya kuyadhibiti mambo, hawa huja juu. Ile nafasi sasa ya kudhibiti wakaichukua wao makafiri. Wakiichukua wao sasa wanatudhibiti sisi watu wa haki. Kila mnalotaka kufanya hilo haturuhusu, hilo hatuwezi kukubali. Kwa hiyo alivyoondoka Nabii Adam, baada ya muda mrefu, wale wenye nguvu ya kusimamia jamii kidini walikuwa wanatotoweka kwa kufa. Wakifa wana wachuoni, ndo jamii inaingia hasara. Kwa hiyo ndo ilipozaliwa ukafiri mkubwa mpaka katumwa Nabii Nuhu, duniani hakuna dini tena. Ndio maana akapata usumbufu mkubwa. Kalingania miaka 1000 kasoro 50, lakini hakupata hata watu 100 waliomwamini alioingia nao kwenye safina. Na mwenyewe kuna dua aliomba, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, Mola wangu naomba usibakishe hata kafiri mmoja anayeduruduru juu ya ardhi. Sio kwa sababu ya ukatili, katoa the reason behind, kasema innaka intadharhum yudhillu ibadak, ukiwaacha hawa makafiri, hawa waja wako wachache niliowapata pia watanitoka. Nguvu ya hawa ni kubwa, hawa watashindwa kustahamili, watapotoka. Kwa hiyo ili kunusuru hawa wachache walioamini, bora uwaangamize hawa wengi waharibifu. Halafu sababu nyingine ni kwamba angalau tungetegemea kutoka kwenye migongo ya hawa makafiri patazaliwa watoto wema, lakini hilo nimelikatia tamaa. Wala yalidu illa fajiran kafara, hawazai hawa makafiri isipokuwa kila wanachokizaa ni kiovu kikafiri. Wanahusiana hasa kwenye msimamo wao, wasibadilike. Allah akaisikiliza dua yake, akamwambia basi tengeneza safina. Kwa hiyo anatengeneza safina. Safina haitengenezwi siku moja, muda mrefu ilimchukua kutengeneza safina, na kazi yake ya kulingania anafanya. Ulipofika wakati wa kuangamizwa watu wake, wakaangamizwa wote, yeye na waliokuwemo kwenye safina ndo waliobakia, ambao ni Waislamu. Na hawa ndio baada ya kumaliza lile tufani, mafuriko, wakazaliana tena mpaka tukajaa kama tulivyo sasa hivi. Ndio maana sisi tunaitwa dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Sisi tuliopo sasa hivi ni kizazi cha wale watu waliobebwa katika safina ya Nuhu, ndo sisi. Tumetoka tena mataifa na makabila mbalimbali.
Hii ndo sababu akaitwa Abul Bashari Thani. Wanadamu wote waliopo ulimwenguni leo wanatokana na ile familia ya watu wachache waliokuwemo kwenye safina ya Nuhu. Sasa mtu kama huyu aliyofanya juhudi kubwa ya dini, Allah anatuambia nyumbani kwake kumetokea kafiri wa kupigiwa mfano. Na sababu ndo hiyo hiyo ambayo tukizingatia hizi aya tunaipata. Nabii Nuhu alikuwa ni mpambanaji, anapinga ushirikina na alikuwa anawaelekeza watu wake kwenye tauhidi wa muabudu Mungu mmoja. Huyu mkewe hakumpa ushirikiano, ndo kosa lake. Sio kwamba alikuwa anachepuka anatoka nje ya ndoa, hajafanya hivyo. Kosa lake ni kosa la kiimani. Anachohubiri mumewe, anachokifanyia kazi mumewe, yeye hakukipenda, na alikuwa ni mshabiki anayapenda yanayofanywa na maadui wa mumewe. Na kwenye uadui, kwenye maadui wa mumewe, yeye ndo anatoa ushirikiano, kwa mumewe hatoi ushirikiano. Ndio kama mtu kuwa na mume alafu asema wale mahasimu zake mimi ndo ninawasaidia, nataka asafilisike, simpendi kama nini. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo Allah akasema katika makafiri wa kupigiwa mfano ni mke wa Nuh, na mwingine wa mraata Lutin, na mke wa Lut. Luti huyu huyu mtume, tunajua kwa mujibu wa hadithi mtume amesema watu wa Luti walikuwa wana makosa 11, na kwa makosa hayo 11 ndiyo waliangamizwa. Lakini kubwa kabisa kabla ya yote ni kwamba walikuwa wana tabia hii iliyopo sasa inaitwa ya ndoa za jinsia moja. Wao walikuwa wanapenda kufanyana wanaume kwa wanaume. Sasa na hapa kwa kesi ya Nabii Lut, yeye kapambana kulikataza hili jambo kwa nguvu zake zote, lakini nyumbani kwake mkewe alikuwa hili jambo analishabikia, limemuingia kwenye magego. Binafsi siku walipokuja wale malaika wa kuangamiza, timu ya malaika wamekuja kwa sura za binadamu vijana, wakaingia nyumbani kwa Nabii Lut. Basi mkewe ndo katoka kwa mlango wa nyuma akaenda vijiweni kwa wale wababe, akaenda akawaambia, jamani, kuna wageni leo nyumbani, mtafaidi, watoto wazuri sijapatapo kuona, wanaume. Ni kuonyesha kwamba yeye hakuwa na ushirikiano kwenye lile analolifanyia kazi mumewe, lakini anatoa ushirikiano kwa wale mahasimu wa mume wake. Na ndio maana akaambiwa, toka wewe na familia yako usiku, lakini asije akageuka nyuma yoyote ila mkeo. Mkeo ukiona anageuka geuka nyuma, wala usimng'ang'anie. Innahu yusibuha ma asabahu, huyu mkeo litamfika litakalowafika watu wako. Kwa hiyo huyu naye kapigiwa mfano. Kuna kazi inafanywa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuleta mabadiliko ya jamii, kazi ambayo kwetu sisi ni ajira. Ikifaulu au isifaulu, tutalipwa kwa mujibu wa juhudi tuliyoifanya. Lakini kuna wanaoiunga mkono na kuna wasioiunga mkono, na Allah anajua nani yuko huku na nani yuko huku. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru, Allah amepiga mfano kwa watu waliokufuru sana duniani. Mraata Nuhin wa mraata Lutin, ni mke wa Nuhu na mke wa Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, wanawake hawa walikuwa chini ya uangalizi, chini ya malezi ya waja wawili miongoni mwa waja wetu wema. Almu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni mawali wa wengine. Yani kuna Sam Kuna aina ya ushirikiano. Kuna majukumu yanawahusu zaidi wanawake. Kwenye majukumu hayo wanawake ndio watendaji wazuri zaidi, na kuna mengine yanawahusu zaidi wanaume. Kwenye hayo wanaume wanatenda vizuri zaidi. Lakini kwa ushirikiano baina ya wanaume na wanawake, kila mmoja kwenye majukumu yake, kwa malengo ya kuibadilisha jamii yetu na kuiboresha ije kwenye mustawa unaotakiwa, hapa tunatakiwa tufanye vizuri wanaume na wanawake. Jamii yenye waumini vigezo vyake ni hivi. Hiyo ni aya 71 sura ya 9. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na wanawake baadhi yao ni mawali wa wengine. Yaamuruna bil ma'rufi, jukumu lao kwenye jamii zao wanaamrishana yale mambo mema. Wayanhauna 'anil munkari, na wanakatazana yale mabaya. Wayuqimuna salata wa yutuna zakata, na wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Wayutiuna Allah wa rasula, na waumini wanaume na wanawake wanayoyafanya wanayafanya kwa kumtii Allah na mtume wake. Sisi tuna dini, tunatakiwa tuishi kwa mujibu wa dini. Kwa hiyo yafanyike mambo yetu ya kijamii kama dini inavyotaka. Tukifanya hivyo, Allah anasema ulaika sayarhamuhumullahu, hawa watakaofanya hivi ndio ambao Allah atawarehemu. Wasiofanya hivi, wasiokuwa na tabia hii, hawana rehema ya Allah. Kwa hiyo ili tubaki tuwe tunarehemewa na Allah, jukumu letu, kazi yetu, ajira yetu ni kusimamia dini, wanaume na wanawake. Ulaika sayarhamuhumullahu, hao ndio ambao Allah atawarehemu. Inna Allaha azizun hakim. Hata mkikataa, Allah yeye hamwezi kumfilisi, hamwezi kumharibia jina, anabaki kuwa ni aziz, yeye ndo mwenye iza. Hata tukikufuru dunia nzima hatumdhuru Allah chochote, na hata tukiwa waumini watiifu dunia nzima hatumuongezei Allah chochote. Yeye atabaki na sifa zake nzuri na nguvu yake iko pale pale. Lakini kamalizia kwa kusema hakimun, Allah hapelekeshwi na viumbe wake, mambo yake huyafanya kwa hikma. Hata mnapoona nyinyi panaharibika, na Allah ana uwezo wa kuzuia uharibifu, lakini akiachia huo uharibifu kuna hikma maalum, akaachia uharibifu uwepo. Azizun, ana nguvu, hashindwi na yoyote, lakini hakimun, mambo yake yote anayafanya kwa hikma. Kwa hiyo twende na lengo, tunatakiwa tuwe na uwezo wa kufanya utafiti wa maharibiko yetu ya kijamii, na tuwe na utamaduni wa kuweka vikao vya kufanya assessment, na tuwe tunasema au tunafanya maandalizi ya kurekebisha mle ambamo tumeona kuna maharibiko. Jamii yetu inahitaji wabadilishaji, ibadilishwe. Na wabadilishaji ndo hawa wenye sifa zilizotajwa, waumini wanaume na wanawake. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipa masikio yenu, na ninaupongeza mtandao huru wa elimu ya wanawake na watoto wa Kiislamu kanda ya Kusini. Tunatakiwa tuwe na mtazamo, upeo wa kuona mbali, tujitambue sisi ni akina nani, na lazima tuwe tuna vision katika kufikia yale ambayo yatakuwa na tija kwa jamii yetu kwa sasa na hata baada ya kuondoka sisi tulio hai, tuwarithishe watoto wetu jambo jema ambalo wataipigania na kuisimamia dini ya Allah, na wasimamie jamii ya watu safi wenye kufanya kheri katika hii dunia kwa ajili ya mafanikio yao ya akhera. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.